Andika viwango au vigezo vya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na maandiko yatakayotuongoza, kichwa ni viwango au vigezo vya kuingia au kupata ufalme wa mbinguni. Maandiko yatakayotuongoza ni kitabu Yeremia 33:3, kitabu cha Nyakati wa Pili 20:6 na Zaburi ya 95:3. Maandiko yatakayotuongoza Yeremia 3:33, 33:3, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:6, Zaburi ya 95:3. Wakati huo pia nipende kuwakaribisha wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu awabariki, endeleeni kujiconnect. Neno la Mungu litakwenda kufanyika kitu siku ya leo katika maisha yako. Zaburi ya 95:3, neno la mwisho. Basi nitasoma, lakini kabla ya kusoma Yeremia 33:3 nitasoma Yeremia 32:27. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 6 anasema, akasema, e Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawale falme zote za mataifa? Na Zaburi ya 95:3 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na watu waliompokea Kristo, lakini pia ninazungumza na wale watu ambao siku ya leo wanataka kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema tumuite. Anaposema tumuite, maana yake yuko tayari kutusikia. Anaposema tumuite, yuko tayari kutusikia. Bwana asifiwe sana. Yuko tayari pia kuitika, na yuko tayari kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia Mungu, tunazungumzia serikali ya kimbingu, ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati unaweza ukasoma andiko hili ukalisoma kwa faraja tu kwamba ni Baba, wewe ulisema nikuite nawe utaitika, utanionyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vigezo. Mwambie jirani yako kuna vigezo. Mwambie kuna vigezo vya kukutana na Mungu. Kuna vigezo vya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna vigezo vya kupokea majibu yangu. Jamani, tumelala. Sema kuna vigezo vya kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidia katika neno lake. Zipo ahadi nyingi ambazo Mungu kasema na sisi waziwazi. Zipo ahadi za Mungu nyingi sana tumetamkiwa na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ahadi hizi ili zitimie, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mnayotaka mtazidishiwa. Sema nitazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anaposema tutafute ufalme wake, Maana yake kwamba tumuite. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili aitike aje ndani yangu na mimi niwe ndani yake, kuna vigezo na kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia juu ya ufalme wa mbinguni. Ninazungumzia serikali ya kimbingu inayotawaliwa na Mungu, lakini katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme ambao una uweza, una majibu yako. Ni ufalme ambao una hatima yako. Ni ufalme ambao una kila kitu chako. Na ndio maana Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumza kwamba niite, maana yake ni kwamba fungua moyo wako, niruhusu mimi nije ndani yako, nifanye makao ndani yako, nishughulike na shida na matatizo yako, nishughulike na maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa kimbingu ni serikali ya kimbingu. Mara nyingi ninatoa mfano. Nasema kwamba mfano leo hii anakuja Rais Kasulu, si ndio? Anapokuja Rais Kasulu, hii barabara si unaona ina tope hii, wataichonga. Kwa sababu kuna mawakala wake wameshafika. Roho wake Mtakatifu ameshaenda, ameshachunguza, anawaambia mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Anakuja kushughulika na vitu ambavyo hata hamjamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi hata Magufuli alikuwa akipita, alikuwa anatembea na begi la hela, anagawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukisema tu hiyo, ukizungumza tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufalme wa kimbingu ni zaidi ya serikali, ni zaidi ya falme zote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Una thamani kuliko falme zote za duniani. Una nguvu kuliko falme zote za duniani. Una kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipunguzie sauti kidogo mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema ni ufalme ambao uko juu ya vyote. Na ndio maana Mungu anasisitiza katika neno lake, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote unayohitaji. Yaani ndoa unayohitaji wewe ipo ndani ya ufalme wa Mungu. Nipunguzie basi. Ipo ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wako upo kwenye ufalme wa mbinguni, upo ndani ya ufalme wa Mungu. Amani yako ipo ndani ya ufalme wa mbinguni. Heshima yako, kibali chako, utumishi wako upo ndani ya ufalme wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini labda Yesu alisema kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi msifanye kazi, lakini fanya kazi ukiwa una ufalme wa kimbingu, utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi uache kwenda shambani, lakini uende ukiwa una hakika kwamba una Mungu. Ufalme wa kimbingu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme ambao hauonekani, na ndio maana hata watu ukiwaambia hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu ukiwaambia hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewi kabisa. Hawawezi kuelewa kabisa. Twende tukafungue kitabu cha Mathayo 6:25-33. Nataka nikazie hapa kabla tujaenda katika vigezo. Mathayo 6 25. Anasema msisumbuke sababu hiyo, nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja?
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumza juu ya ufalme wa kimbingu, ambapo ukiendelea chini kabisa mstari wa 33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Sasa kuna wakati waandishi na Mafarisayo walikuwa wanamuuliza Yesu, hivi huo ufalme utakuja lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao walitegemea kwamba wataona misururu ya magari, wataona kwamba kuna jopo kubwa la watu wanakuja na matarumbeta, yani ni magari na magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ufalme ambao hauonekani katika macho ya damu na nyama, ila ni ufalme unaoishi katika roho. Mwambie mwenzako katika roho. Mwambie katika roho. Mwambie katika roho. Tunakutana na Mungu katika roho, si katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukija kimwili hapa utatoka vile vile kama ulivyokuja kimwili. Lakini ukija kiroho hapa, ukitoka tu katika ule mlango, wewe ni mwepesi. Wakianza kusifu tu wewe ni mwepesi. Wakianza kuimba tu wewe ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani tunakutana na Mungu sio kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipunguzie sauti kubwa hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana naye kiroho, si kimwili. Na ndio maana unapokuwa hapa kanisani unaambiwa abudu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipunguzie bass kidogo. Shetani ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo atapigwa tu. Mwambie jirani yako atapigwa tu. Mwambie jirani yako atapigwa tu. Atapigwa tu. Namshukuru mtumishi Frank alisema hivi leo nini ni kuwaua? Ni kuwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakufa tu. Iko hapo. Hapo, yes. Kwenye hiyo nyekundu hizo mbili zinazofuata. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni ufalme ambao haupo katika damu na nyama, ni katika roho. Unapokuja kanisani, unapoambiwa abudu Mungu katika roho na kweli, ukikaa ukitoa macho kama kunguru, mtu wa Mungu, huwezi kumuona Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua moyo wako, kaa katika roho. Ukisikia ufalme unashuka, ukishuka unashughulika na mambo yako. Kabla haujaomba unajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni ufalme ambao una Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani ni Mungu katika nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza Mungu Baba tunasema ni provider, anayetoa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza Yesu anakuja kushughulika na vifungo vyako. Tunapozungumza Yesu anakuja kushughulika na dhambi zako. Haleluya, haleluya. Tunapozungumza Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia mahali ambapo umeshindwa katika hali ya kibinadamu. Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme wenye thamani kubwa. Na ndio maana ni lazima tupambane tuingie katika ufalme. Niwaambia Jumapili iliyopita kwamba nyie hamwezi kunilisha, hamwezi kumlisha mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hamwezi. Yaani mimi wewe sasa hivi nikwambia mshirika ninunulie gari huwezi. Lakini nikimwambia Mungu ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atanipa nikiwa katika ufalme wake. Nikiwa nimekutana naye katika roho, si katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hivi nilivyo Mungu anajua kwamba Pastor Jose sasa anahitajika gari na nitalipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tapata. Nakaa kwenye ufalme wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimekubali kufungua moyo wangu. Anasema niko mlangoni ninabisha. Niko mlangoni ninabisha. Ufalme wa kimbingu upo hapo ndani ya moyo wako, unabisha, unabisha, unabisha. Atakayesikia sauti ya Bwana na kufungua moyo wake anaingia ndani. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo 3 anakuambia akishaingia anakula pamoja nawe na wewe unakula pamoja naye. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi imagine leo unakwenda kula na Samia. Huwezi kutoka mikono mitupu, mtu wa Mungu, huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo ufalme ukija, yani wewe unakula na Mungu. Yani Mungu anasema nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja na mimi. Tunaenda sawa kwa sawa. Ni nipe nikupe, ni kula ni kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ni ufalme wenye thamani kubwa sana. Mathayo 14:44. Nawajengea msingi alafu tuingie katika vigezo. Mathayo 14:44. Mathayo 13:44. Anasema tena ufalme wa mbingu umefanana na hazina isiyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akaliinua shamba lake, akalinunua shamba lake. 45 anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. 47 anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaelezea uthamani wa ufalme wa mbinguni. Ni kitu cha thamani ambacho bado shetani ametufunga, bado adui ametufunga. Haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema niite nami nitakuitikia. Lakini mpendwa, kuna vigezo. Mwambie jirani yako kuna vigezo. Kuna vigezo. Kuna vigezo. Ili rais aje kuna vigezo. Mwambie jirani yako kuna vigezo. Kuna usalama. Watu wapo tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pangekuwa na vita hapa, umwalike rais aje. Pakiwa na mapigano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo wa mwanadamu ambao haujamruhusu Mungu kupita unafananishwa na moyo ambao ndani kama vile una mapigano. Haujatulia. Yaani kwenye moyo kuna kamume, kuna kamchezo umo umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kamchepuko umo umo, kuna uzinzi umo umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haji ngo. Utaenda tu kutimiza ratiba Jumapili, utaenda kutimiza ratiba siku za katikati, utatimiza tu Mungu nakushukuru, asante, na unalala, utatimiza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia level ya ufalme wa kimbingu kwa mtu binafsi, sio kanisa, mtu binafsi. Mwambie jirani yako, mtu binafsi. Katika level yangu mwenyewe. Mwambie jirani yako, level yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Waebrania 12:14. Inasema, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana Mungu, hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ambapo hapana mtu atamuona Bwana pasipokuwa nao utakatifu. Isaya 59:1-2. Maandiko matakatifu inasoma. Anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafakaranisha ninyi na Mungu wenu, Na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watakatifu walio duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Yohana 9:31 anasema twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tunazungumzia kigezo cha kwanza cha kupokea ufalme au kuendelea kuishi katika ufalme wa mbinguni, kuishi na ufalme ndani yako ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni ile hali ya kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile hali ya kuwa safi, maisha ya utakaso. Maandiko matakatifu yanasema ni kweli kabisa, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini ile kweli haimo ndani yetu. Sisi ni wadhambi, lakini tunakuwaje watakatifu? Maana Yesu anasema kwamba watakatifu walio duniani hao ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Ni wale ambao wanaishi maisha ya utakaso, ni wale ambao wanaishi maisha ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo wako ukiwa hauna amani, moyo wako ukiwa hauna amani, ujue ndani ya moyo wako kuna mafarakano. Naye amesema kwamba anakuja katika moyo ambao amesema kwamba takeni amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo ambao hauna amani, Mungu hawezi kukaa. Kwa kigezo cha kwanza ni usafi. Mungu haingii mahali pachafu. Ufalme wa kimbingu unaingia sehemu ambayo ni safi. Na ndio maana kama rais akija hapa utasikia mpaka barabara wanafagia. Baba alikujaga Obama, barabara zilikuwa zinapigwa deki, lami zinapigwa deki. Ufalme umekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haji mahali pachafu. Na ufalme wa kimbingu hauji mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haji sehemu ambayo kwa Mungu upo, kwa mganga upo. Haji. Na mapepo ataendelea kukutesa na magonjwa yataendelea kukutesa kwa sababu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja mahali ambapo ni pasafi. Na ndio maana nimesema kwamba tunaiona hii barabara ni chafu. Siku unasikia Samia anakuja Ebeneza, litapita greda. Usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakuja mahali ambako ni safi. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ninazungumzia imani ambayo ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwa na uhakika. Ni imani ambayo inakuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kinachofanya watu wasipokee huu kwa sababu hawana hakika kama Mungu yupo. Hawana hakika kama Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakupenda. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haya tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate muda kidogo wa kujinyosha. Tuko darasani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Imani. Imani. Mathayo 9:27, nimalizie hapo. Mathayo 9:27 anasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachozungumzia hapa ni kwamba Wakristo wa leo kuna kawaida kwamba tumemwekea Mungu mipaka ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwekea Mungu mipaka. Tunaamini tu Mungu ni kwa ajili ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini Mungu ni kwa ajili ya mapepo. Yaani tunaamini hivyo. Lakini hatuamini kwamba Mungu anaweza kila kitu. Na ndio maana likija jaribu unamwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufalme huu hauji kwa mtu ambaye ana nia mbili za kusitasita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kwa mtu ambaye anajua kwamba Bwana anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 95 niliyoisoma mwanzoni anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni mkuu na mfalme mkuu wa mbingu, mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unashindwaje kumwamini Mungu katika hilo jambo ambalo unapitia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini hajashughulika nalo kwa sababu haujaaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua hiki jamani kikiponya hiki, hiki jamani kikipa hela hiki, kimeshaniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa wanaopata ufalme, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukisoma habari za hawa vipofu wawili, ni vipofu ambao walisikia habari za Yesu. Ninamzungumzia Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwana au ni Mungu ambaye ameketi katika huo ufalme. Wale watu wamesikia habari zake ni vipofu, lakini wao walichoamini ni kwamba anaweza yote. Sasa sikiliza, anakuambia unataka ufalme wangu uje kwako? Unataka nikuponye? Je, unaniamini? Je, unaniamini? Wakasema ndiyo Bwana, tunakuamini. Akasema basi mpate kuona sawa sawa na mlivyoamini. Ufalme wa kimbingu unapokelewa na utaendelea kukaa kwa yule ambaye imani yake ataweka kwa Mungu. Yule ambaye anaamini kwamba Mungu hashindwi na jambo lolote. Wakristo wa leo tunamwekea Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la ndoa kwa mjumbe. Kwani Mungu sio mjumbe? Mungu ni mjumbe wa jumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani itakufanya wewe kukutana na Mungu. Vipofu hawa walisikia habari ya ufalme wa mbinguni wakaamini. Niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Akawasikia kwa sababu wana imani, na akaja alivyoingia ndani yao akawaponya. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Maandiko mengine utasoma mwenyewe. Namba 3, kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Marko 5:25 mpaka 39. Alafu kuna Luka 11:9. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utaandika Wathesalonike wa kwanza 5:17. Kumjua Mungu. Muulize jirani yako, mwamshe, mtikise tikise. Tikise tikise jirani yako. Tikisa tikisa jirani yako. Hey, tikisa tikisa jirani yako. Mwambie unamjua Mungu? Jibu lake ni nini anasema? Anamjua. Mwambie Alhamisi ulikuja kwenye ibada? Jumatano ulikuja kwenye maombi? Ulikuja morning glory? Anajibuje? Bado hajamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni hali ya kumtafuta Mungu. Kumjua Mungu ni hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Mwambie jirani, kwa bidii. Kwa bidii. Amekujibu hivyo kwa sababu unajua ni nini? Tunamtafuta Mungu Jumapili. Tunamtafuta Mungu tukiwa tuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni ile hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii na yeye ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtafuta kwa bidii mpaka pale utakapomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu ambao ufalme wa kimbingu utashuka kwao ni wale ambao wataweka juhudi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka Jumapili na Biblia umefunga. Jumapili kuomba mpaka Jumapili. Yes, Frankie si upo ataongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Morning glory huji.
Haikuhusu wewe, bado hujamjua Mungu. Maombi huji, ibada za maombi huji, bado hujamjua Mungu. Wewe unamsikia sikia tu, na ndio maana unakujaga kujaga tu Jumapili kwa sababu unamsikia sikia, unatimiza tu tamaduni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tukasome ile andiko. Nikilisomaga ile andiko nasikia, sikiliza, wakati ule Yesu alikuwa anatembea na makundi makundi, watu umati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio tunakwenda kwenye dhana ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alisikia habari za Mungu. Huyu mwanamke alisikia habari za Mungu, akaweka juhudi na bidii katika kumtafuta. Yesu alikuwa anatembea, sisi hapa ni wachache. Anatembea na umati. Mwanamke aliyejua kumtafuta Mungu na kutaka kumjua ajifunue kwake. Maandiko matakatifu yanasema alijipenyeza penyeza. Alifanyeje? Alijipenyeza penyeza. Kuna wengine waliokuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine waliokuwa mbele. Haijalishi umeokoka lini. Anaweza akaja mtu leo ameokoka, ameweka nia na shauku ya kumtafuta Mungu, akatendewa na ukabaki ukasema, ehe, imekuweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Joseph mbona akamwekea mkono, kesho yake katoboa, imekuweje? Amejipenyeza penyeza katika roho, akakutana na ufalme wa mbinguni, akapona ugonjwa wake. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Juhudi zako za kumtafuta Mungu, za kumjua Mungu, zitafanya upate ufalme. Imagine umati alikuwa nao ilikuwa ni zaidi ya viwanja vya mpira. Anasema kwamba kuna wakati alikuwa analisha maelfu na maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanamke mmoja alimsikia, akaweka juhudi, akajipenyeza penyeza, akakamata, akasema huyu mimi nishafungua moyo, Yesu ninakutaka leo. Kushika vazi tu pap, mwanaume akajua nguvu zimenitoka. Ufalme wa kimbingu uliingia kwa mama. Alimtafuta kwa bidii na akajifunua. Anaposema kujifunua kwake ni pale ambapo anakujibu. Haujibiwi kwa sababu humtafuti Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Humtafuti Mungu katika roho na kweli. Unamtafuta Mungu tu Jumapili. Maisha yako baada ya ibada ya Jumapili yakoje? Unamfanyia Mungu ibada, unamtafuta Mungu? Kama akasema kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tumtafute Mungu kwa bidii. Kumtafuta Mungu nayo ni kazi. Kumtafuta Mungu nayo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati watu wanakuja hapa wanashangaa, wananikuta nimelala hapa. Nafunga, watu wanashangaa. Nimekubali kumtafuta Mungu. Nimemuona, ninatamani nimuone zaidi. Kwa kigezo kingine ni kumjua Mungu. Hali ya kumtafuta, si Jumapili tu. Wakristo leo ni Jumapili tu ndio tunamtafuta Mungu. Mamalan, utanyoosha mpaka gauni. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda mpaka saluni Jumapili. Si unatimiza tu. Jumapili ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya Jumapili, sema Bwana Yesu, natamani nikujue siku ya leo, na wewe ujifunue kwangu. Cha nne, ibada kamili au ibada ya kweli. Ukiona unapigwa wimbo afu umekaa hivi, ujue ndugu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ucheze. Mwana mtumishi Pasco anacheza, majasho yanatiririka. Kwa nini asiupate ufalme wa mbinguni? Anamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni tendo la imani la kumfanya Mungu kuwa juu ya vyote. Na ndio maana ukikaa hapa usimuonee mtu aibu. Hakulishi, hakuvishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Cheza. Yaani leo kwenye sifa mimi pale nilikuwa najizuia tu kwa sababu niko kwenye mitambo. Lakini nilikuwa natamani mimi leo nije, yani leo ningecheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningecheza sana. Kwa sababu namfanyia Mungu ibada. Na katika sifa watu wa Mungu, Mungu anashuka. Mmezoea tu kwamba Mungu anatenda kwenye maombi. No. Mungu anatenda pia hata katika sifa, hata kwenye kuabudu. Na ndio maana ukifika hapo unaambiwa abudu katika roho na kweli. Fanyie Mungu ibada, mpe Mungu ibada. Ibada kamili ya Mungu.
Mpe Mungu ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kigezo cha kupokea ufalme wa kimbingu ni kumfanyia Mungu ibada kamili. Haleluya. Haleluya. Sadaka na matoleo. Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Sema moyo wangu. Moyo wangu. Moyo wangu. Ndio sadaka namba 1. Lakini unakuja hapa yani, Mungu wangu, unasema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu ya viongozi kanisani kuanza kwa sukuma sukuma. Eti omba, imba, shangilia. Ibada kamili ni ile ibada ambayo unamfanya Mungu kuwa juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa juu ya vyote. Kuabudu, kusifu, kuomba, sadaka na matoleo mbalimbali. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wamwabuduo Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada ya Mungu ni katika roho na kweli, si katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada si kuvaa vizuri, japokuwa kuvaa vizuri ni ile hali ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada kamili ni ile ambayo unaitoa kabisa, unanyenyekea na kumfanya Mungu kuwa ni juu ya vyote. Unashangaa hapa katika maombi watu wanabubujika, unakuta mtu anashangaa. Hivi umekuja ibadani kweli au umekuja kilabuni? Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja ibadani au umekuja kilabuni? Au umekuja sinema? Yani unaangalia sinema kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupokea ufalme wa kimbingu kama umfanyie Mungu ibada kamili. Never. Oh, mimi naendaga tu basi tu, naendaga tu basi tu. Kaa hivyo hivyo. Neno la Mungu anasema mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa sifu, yani umekaa hivi. Sasa utamuita huyu Mungu ataitika lini? Hawezi kuitika. Lazima tumfanyie Mungu ibada kamili. Mwambie jirani yako ibada kamili. Kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu, kufunga, sadaka na matoleo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada kamili inamshusha Mungu, inashusha ufalme wa kimbingu na Mungu anakuja kuingia kwako. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani leo ni darasa la kukuza kiroho, toka kwenye uchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani tena utoke kabisa, utoke katika uchanga. Anasema basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenye maana. Ndiyo ibada yenye, toa mwili wako dhabihu kwa Bwana. Ndiyo ibada iliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Alex, unamwambia mtu piga makofi, mtu yuko hivi. Ah, shangaa. Ndugu, hatuko sinema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunamtafuta Mungu mpaka tumpate. Acha kumkodolea mwenzako. Yamkini kashapokea, wewe bado. Mwenzako kashapokea muda, wewe unakuja unatoa hiyo. Unaangalia season. Shindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila wako gerezani. Hawakutazama ukubwa wa gereza. Hawakutazama kifungo. Walichotazama hata hapa Mungu anatukuzwa. Alitukuzwa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba walisifu, waliimba na kuomba. Gereza likapasuka. Wanaume wakaambiwa sasa mtoke. Mlinzi anatetemeka. Huyu jamaa hawajakimbia kwa, anasema wewe tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada kamili, gereza ulilofungwa linafunguka kwa ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishughulika na lile jambo pasipo yeye kusema chochote. Mungu kabla hujamuita amejibu. Kwa sababu yeye yuko anashughulika na mambo yetu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Nyingine namba 5, nguvu za Mungu.
Namba 5, nguvu za Mungu. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Maandiko matakatifu anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba, kuliko yote tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ipo connection, kuna mahusiano kati ya nguvu za Mungu na kumshusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahusiano ya nguvu za Mungu ndani yako na connection ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu inashawishi, nguvu inavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, alafu tafuteni uso wake siku zote. Lakini anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za Mungu zinabadilisha mambo. Na sikiliza, Paulo na Sila walisifu kwa sababu walikuwa na nguvu za Mungu, ufalme ukashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume, miujiza ilidhihirika kwa sababu walikuwa na nguvu za Mungu. Wakimuita anashuka. Kwa kuna uhusiano mkubwa kati ya nguvu za Mungu na ufalme wa mbingu kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlishai kujiuliza hivi kwa nini kanisani watu wanabubujika na wakitoka wakifika nyumbani kwao nani? Hambubujiki. Kuna nguvu ya Mungu inakufanya ububujike, inafanya Yesu ashuke, inafanya ufalme wa kimbingu ushuke. Kuna uhusiano kati ya Mungu kushuka na ufalme wake mzima mzima ikiwa kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Namba 6, moyo ulio tayari. Ulio tayari. Na hisi kipengele hiki nilikielezea mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofungua moyo wako, ufalme wa kimbingu unaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele hiki utakwenda kusoma maandiko yake ambayo nimekutajia hapo. Naruka naenda kipengele cha 7, kutembea katika njia sahihi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitembea katika njia sahihi, alitembea sawasawa na sheria za Mungu. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisoma ile Zaburi, unajua ukisoma neno la Mungu, ukishalisoma halafu jiweke wewe pale. Je, unafiti? Bwana Yesu asifiwe sana. Frenki, kuna watu wana maandiko. Ukimwamsha tu kama cherehani, kama cherehani, lakini tazama maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama maisha yake, amekariri lakini hayaishi. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba tuwe watendaji wa neno, si wasikilizaji. Kutembea katika njia sahihi. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu ufalme wa mbingu ulishuka kwa sababu alikuwa anatembea katika njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudi kwenye Zaburi ya kwanza. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiku unamtafakari mume wako, mke wako, umeisha. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Watakaofanikiwa ni wale wanaotembea katika njia sahihi. Full stop. Amesema Bwana, si Pastor Jose. Namba 8, utii na unyenyekevu.
Mbele za Mungu katika neno lake. Inafanana na hii ya juu, sitaelezea sana. Utii na unyenyekevu mbele za Mungu katika neno lake. Kumbukumbu 28:1-3, Mithali 18:2, Isaya 1:19. Nitasoma Isaya 1:19. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii na unyenyekevu wa kila kitu Mungu anachozungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaelezea sana kwa sababu nimegusia pia katika pointi iliyofika hapo juu. Lakini nyingine namba 9, kuaminika na Mungu. Hapa ndio shughuli, kuaminika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuaminika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuaminika na Mungu ni ile hali ya kukizi vigezo, kukizi vigezo ambavyo vitamfanya Mungu atende, ufalme wake ushuke. Imekuwa ni kawaida ya Wakristo wengi kutaka au kuomba vitu si kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, bali ni kwa ajili ya mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanasema kwamba hamjui kuomba. Hamjui kunini? Kuomba. Maana mnaomba vibaya. Mnaomba nini? Vibaya ili mtumie. Mnaomba vibaya ili mnufaike nyie. Kuna mtu leo yuko hapa anaomba ndoa baba ili kesho mtaani watu wakome. Upati ngo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaomba gari akilipata baba, kanisani umuoni. Sasa Mungu akitazama ndani anaona sishuki. Frank. Sishuki. Anasema sishuki. Watu wa Mungu. Kuaminika. Ibrahim anaambiwa lete mwanao. Lakini Mungu alimpima kwa sababu alijua kwamba hiki kijamaa kwanza hakitaomba, bali kitatembea kwenye sheria zangu. Kikitembea kwenye sheria zangu kinaaminika. Mimi ninakipa. Na ndio maana hata alimwambia lete mtoto hakumzuilia. Na uzee wake anapata mtoto. Anaingia agano na Mungu kwa sababu ameaminika. Kuna watu hapa ukipewa baskeli tu ndugu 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 ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kuaminika mpendwa ili Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kuaminika. Na Mungu anaweza akakupima yani kichembe tu, yani kama kile kichembe cha haradali kile, akafungua kijimlango akuona. Anasema sasa mama Alan si nimempa mgahawa. Ameniacha. Haya nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hiyo baba hapati chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watoto hapa. Kuna watoto wengine wanaaminika, kuna watoto wengine hawaaminiki. Anayeaminika atajua mpaka siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeaminika atapata vitu vizuri. Anayeaminika. Ambalo katibu juzi alielezea kwa ufupi, lakini na mimi nitaelezea kidogo kwa undani. Sema mbingu na ardhi kupatana. Mbingu na ardhi kupatana. Mbingu na ardhi kupatana. Nayo nchi itaitika. Anasema tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana. Nitazitikia mbingu, nazo zitaitikia nchi. Connection ya mbingu na nchi ndio ninayozungumzia. Yaani unavyovihitaji vyote viko juu ya nchi. Kwa ili uweze kuona ustawi ni lazima nchi iitike na mbingu zifunguke. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pointi ni nyingi, naona na muda unakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.